70 hapa chini ya jua na hakuna kitu umefanyia watu wa generation yako. Ni makosa makubwa sana ukae umalize miaka yako yote hapa na hakuna kitu umeachia watu wa kusemanga hii tulipatiwa na mama fulani. Hii shule unaona tunasomesha watoto wetu, mzee fulani ndio alitujengea. Am I talking to somebody?
Uh-huh. Yeah.
Hii kisima cha maji unaona watu wanakunywa hapa, ni mama fulani alikuwa anakaa miaka fulani alituchimbia tukunywange aka kabarabara. Kama mimi naomba Mungu anibariki niweke lami kutoka Karekani mpaka Mtito wa Ndei.
Amen.
Hey, hiyo makofi iko na wivu kiasi.
Amen. Amen.
Na usifikiri kuweka lami kutoka hapa mpaka Mtito wa Ndei ati ni 5,000. Hizo ni kama milioni, tuseme milioni 50 ama milioni 40 kutoka hapa mpaka huko. Lakini niachie watu kabarabara.
Amen.
Wasemane kulikuwa na mhubiri alikuwa anapita hapa. Can I talk to somebody?
Uh-huh.
We must do something to the society.
Yes. Amen.
Lazima tusaidie watu wetu. Najua wachawi wapendi hii, lakini wapende wasipende, Mungu atatupatia vitu vyetu na vitu vya kubariki watu wetu.
Amina. Aha. Aha.
Kama unaamini, pokea neema.
Amen. I receive
Na kitambo tufike hapo, ni lazima destiny yako, sema destiny, lazima destiny yako ifanye kazi.
destiny.
Lazima destiny yako ifanye kazi. Mungu akubariki uende pale shuleni primary school, ujenge class moja hapo, iandikwe jina lako.
Amen.
Are you understand what I'm talking about?
Amen. Yeah.
Mungu akubariki hapa sokoni utengeneze barabara.
Aha.
Mungu akubariki. Oh, wale wanainua mikono, pokea hiyo neema.
Aha. I receive it.
Namba ya tatu, utajuaje ya kwamba madhabahu ya legioni ama mapepo ya legioni yanapambana na wewe? When there are three enemies gathering, coming against you in one. Wakati ambao unaona kuna watu kama kikundi, more than two or three enemies fighting you. Unaona mama fulani na mama fulani wanakubaliana wakusengenye, mzee fulani na mzee fulani, mpaka unawajua hawa watu hawanipendi, na si mmoja, ni watu kadhaa. Unaambiwa ya kwamba pepo ya legioni inapambana na wewe. When you have more than one enemy fighting you and they know one another.
Uh-huh.
Na unajua hapa nikapeana microphone, utakuta watu wanajua hiyo mambo.
Mm.
Unakuta kwamba kijiji mzima kuna watu hawakupendi na ni 10 ama 20, hata unawajua hawakupendi kabisa. Can I talk to somebody?
Yes.
We are going to scatter them this Saturday morning in Jesus' name. Kama unaamini sema fire.
Amen. Fire.
Number four, when you have more than one sickness in your body, you have more than one sickness manifesting in your body. Una ugonjwa zaidi ya mmoja. Nikikusimamisha hapa utaniambia, "Pastor, naumwa na kichwa, pastor, naumwa na miguu, niko na problem ya kidney, niko na problem ya macho." You have more than one disease in your body. Unajua ya kwamba unapambana na roho ya legioni. Amen. Kuna watu nyumba zao ni machemistry, wanajua kila aina ya dawa.
Amen.
Utaenda kila wakati wanatembea na madawa, mpaka kwa mikoba yao wanabeba madawa. Can I talk to somebody?
Yeah.
Mungu wa hii madhabahu na akuponye.
Amen.
Nasema Mungu wa hii madhabahu na akuponye.
Amen.
Mungu wa hii madhabahu na akuponye.
Amen.
Hakuna mtu ataondoka pale na magonjwa tena.
Aha.
Nasema hii mlango hakuna mtu anaruhusiwa kuondoka hapa na maradhi na magonjwa.
Aha.
Kama unaamini sema ya.
Aha. Yeah.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Magonjwa, na let me tell you, shetani ni expert wa magonjwa, na hiyo magonjwa sio sehemu yako. Nataka uamini Mungu leo zaidi ya vile unavyoamini ya kwamba kila ugonjwa lazima iende.
Amen.
Ah, sijakusikia vizuri. Kila ugonjwa lazima iende.
Amen. Amen.
Kama nimemaliza more than 15 years bila kuingia hospitali, hakuna mtu ameingia hapa utarudi hospitali tena.
Aha. Amen.
Madaktari watafuta makastoma wengine.
Aha.
Watu wakuja madhabahu ya Kings Love Ministry sio makastoma wa mahospitali, hawatapeleka pesa yao mahospitali.
Aha. Amen. Amen.
Hatuwezi tukaendelea kujengea Mungu nyumba na tuendelee kubebana na magonjwa.
Aha. Aha.
Nasema it doesn't matter what kind of sickness in your Mungu amekasirikia magonjwa.
Amen.
Nasikia Mungu amekasirikia watu ambao magonjwa ambayo yako ndani ya watu wake.
Aha.
Don't you know by the stripe of Jesus we were healed? Kwa mapigo ya Kristo tumepona.
Amen.
It is illegal to carry sickness and to carry Jesus at the same place.
Aha.
I said it is an error.
Sure.
Ni makosa makubwa kubeba magonjwa na kubeba yule anayeponya pamoja.
Aha. Aha. Aha.
Moja ni lazima itaenda. Hiyo ugonjwa itaenda, upofu itaenda, uziwi itaenda, magonjwa ya maini itaenda, magonjwa ya mapafu itaenda, magonjwa ya macho itaenda.
Aha. Yes. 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 Aha. Aha. Aha.
Nose bleeding ndio hiyo inakuachilia.
Aha.
Nose bleeding ndio hiyo inakuachilia. Kama unaamini, inua mikono yako, pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Hallelujah.
Sema, I receive my healing.
I receive my healing.
Ninapokea uponyaji wangu katika jina la Yesu.
Ninapokea uponyaji wangu katika jina la Yesu.
Namba ya nne, jinsi ya kujua kwamba legioni yako pamoja na wewe. When you have several unfavorable conditions, having several unfavorable conditions. Una mambo kadhaa huyapendi yako katika maisha yako, wewe huyapendi, lakini yamekataa kutoka. Am I talking to somebody?
Yeah.
Una tuvitu hupendi na kabisa hupendi, lakini tumekataa kukuachilia. Inaitwa manifestation of legion. Maroho ya legion yameingia kwako. Unfavorable situations. You are rejected. Watu wanakukataa. Hakuna amani kwa nyumba yako na hujui kwa nini hakuna amani. Am I talking to somebody?
Yeah.
Unajaribu kulea watoto wako vizuri, hawakui vizuri na hujui kwa nini. Unajaribu kukusanya pesa ufanye kitu, unashindwa kufanya ile kitu na hujui kwa nini. Hali ambazo haufurahii, lakini si ati unazipenda.
Aha.
Tumoja sema mimi. Si ati unazipenda, lakini zimekatalia kwako.
Amina.
Can I talk to somebody?
Yes.
Tunapoanza maombi ya kukabiliana na legion day 2, any unfavorable situation, especially in your life, especially in your marriage, especially in your children, especially in your finances, especially in your career, we are going to
Aha. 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 Ing'oke.
Unakutana kwamba kuna tuvitu haupendi, tuvitu ni kama tunakuchekelea, tunakuambia kwamba hatutoki, hata ukaomba namna gani hatutoki, hata ukaamini Mungu namna gani hatutoki. Unajaribu kuambia kwamba shida unayopitia ni mapepo ya legioni, na yakinaswa yataachilia maisha yako.
Aha.
Sema leo yanaswe, sema leo yanaswe katika jina la Yesu.
Leo ya nasi. Leo ya nasi. Katika jina la Yesu.
Hallelujah. Number five, when you experience constant attacks, unavamiwa, all the time unavamiwa, sio kwa duka pesa imeenda, sio simu imeibiwa, ulikuwa umewekelea kitu mahali imeenda.
Amen.
Unavamiwa saa zote, unavamiwa. Umeacha kuku zako zikiwa vizuri, unakuta tatu zimeenda, hujui zimeenda wapi. Tena wewe umezoea kuvamiwa. Amen.
Amen.
Umezoea kuvamiwa, kila kitu ni kuvamiwa. Unaenda tao, unavamiwa, simu imeenda, pesa imeenda, manguo imeenda. Kila siku kuna watu, ni kama kuna watu wanangojeaga tu kukamata kitu yako, kuvamiwa. Can I talk to somebody?
Yes.
Today, sema today, every demonic attack expire by fire, expire by fire, expire by fire.
Today, every demonic attack expire by fire. Expire by fire. Expire by fire.
Unavamiwa saa zote, attacks, attacks. Unapita tu kwa barabara, mtu wa baiskeli ndio huyo huyo anapita na huko anagonga wewe akipita. Attacks all the time, attacks. Unapitia kwa njia tu unagonga jiwe, kidole ndio hiyo inavuja damu. Attacks, attacks, kila kona unapitia kuatakiwa. Can I talk to somebody? Ati hii dunia ya Jehova utakaa na amani.
Yeah.
Kama umeingia katika hii madhabahu, hii dunia ya Jehova utakaa na amani.
Amen. Amen.
Kama unaamini sema haleluya. Namba ya sita ni wakati unaota unapigwa kwa ndoto.
Hallelujah.
Unaota watu wanakukipiga, watu wanakukimbiza kwa ndoto. Unajaribu kuambiwa ya kwamba unapigana na pepo sio moja, ni mashetani kwa wingi. Unaota unakimbizwa, ulikuwa unapigwa, unatoroshwa, unakimbia, unatembea,
Amen.
Namba ya sita ni wakati ambao unaota ukiwa katika court case ama kwa polisi, watu wanangojea uamuzi itolewe. Hao watu unawaonaga kwa ndoto sio watu, ni mashetani. Unajipata kwa koti ya kiroho, ni kwa ndoto, ama polisi, uko kwa polisi, umeshikwa, umepelekwa kwa polisi, au wamekushika, ni maroho. Vitu nyingi sana zile unavionaga kwa ndoto sio watu, inakuanga ni maroho.
Aha.
Unaweza ona malaika ama maroho. Kwa hivyo wakati unaona hali si nzuri kwa ndoto na unaona watu wengi wanakuzingira, aidha wanakufanyia jambo fulani, yale ni maroho, na kwa hivyo umekamatwa na legioni. Sema, Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Na namba ya mwisho ni wakati ambao unajaribu kufanya jambo lolote ama jambo fulani na ufaulu. You try to do everything you try to do, you are not successful in it. Unajaribu kitu hii, unajaribu kabiashara, unakwamia katikati. Saa hii tuko hapa katika ibada, mwaka huu wa 2020 ulianza January, na kuna watu ambao wamejaribu kama vitu 20 ama vitu 10. Anajaribu biashara inakataa, ndio huyo huyo anaanza kuuza nguo inakataa, ndio huyo huyo anaanza kuwa online marketer, kuuza kwa mitandao inakataa. Kila kitu unafanya haufanikiwi. Sema raundi hii.
Raundi hii, raundi hii, raundi hii, nikiondoka kwa madhabahu ni lazima nitafanikiwa.
Sijakusikia vizuri. Sema raundi hii, nikiondoka kwa madhabahu ni lazima nitafanikiwa. Am I talking to somebody?
Yes.
Nilizuiwa na hii roho miaka iliyopita. Chochote ningeanzisha singefaulu. Tumoja sema mimi.
Amina.
Nilikuwa nang'ang'ana na jambo lolote, jambo lolote tu, hata nikaamua kupima nguo kwa fundi, kuna vile tu nitashindwa niwache. Yaani nilikuwa na kila kitu yote ninaanza simalizi. Hata nikaamua kusoma tu kitabu, tu nisome kitabu kutoka kitabu tu one chapter simalizi. Mpaka nikaelewa kwamba legion, maroho ya yale maroho.
Aha.
Leo hii hata nikaanzisha mradi wa kununua ndege.
Aha.
Believe me, I will come to buy that helicopter.
Amen.
Nikaanzisha chochote lazima kifanikiwe, na huwa sing'ang'ani kabisa.
Aha. Amen. Aha.
Nimesahau lugha ya kung'ang'ana, na ndio nimetumwa katika hii madhabahu nikuambukize neema, nikuambukize neema, nikuambukize neema.
Aha. Aha. I receive. I receive. I receive.
Wangapi wanatamani hii neema?
I need.
Kamata ndio hiyo, kamata ndio hiyo, kamata ndio hiyo, kamata ndio hiyo.
I receive. I receive. I receive. I receive.
In the name of.
Jesus.
Kuna watu hata wakaanza nini hawatamaliza. Wanaitwa good starters and very very poor finishers. Hata wakaanza nini, wakianza maybe ni binti alikuwa anataka kuolewa, anaanza urafiki na huyu wakiemu kuolewa, akifika huko katikati inaharibika, anaanza ingine, zinakuwa ameanza kama 20, hajawahi olewa, na kama ni ndugu na yeye hajawahi oa. Amen.
Amen.
Wala vijana wako hapa na wasichana mko hapa ambao mmefika kiwango cha kuoa. Ukiona umeanzana na mwanaume na umefika huyo ukaacha ukachukua wa pili, kabla hujaenda watatu, tafuta Apostle Meshack Kiilu haraka iwezekanavyo, maana roho ya legioni inapambana na wewe.
Aha.
Am I talking to somebody?
Aha. Yeah.
Inua mkono mmoja, sema my Father, my God, mashetani ya kumaliza vibaya, where are you hiding?
My Father, my God. Mashetani ya kumaliza. Where are you?
I set you on fire.
I set you on fire.
Command fire, command fire.
Maroho ya kumalizia vibaya. I set you on fire.
Oh yes.
I set you on fire. I set you on fire. Roho ya kumalizia vibaya.
Yes.
I destroy you. I destroy you in the name of Jesus, the Son of the living God.
Oh yes. Hallelujah.
Amen.
Wakati unaona unashindwa kumalizia jambo fulani, na ninahisi hapa katika ibada hii kuna watu wengi wako katika hiyo hali ya kwamba ni waanzishi wazuri, wana mawazo mazuri, lakini kumaliza inakuwa shida. Naona watu wengi, sijafika kwako mimi kwa nyumba, lakini naona tunyumba twingi katika anga ambao mtu alianza akitaka kujenga vizuri, akafika mahali akashindwa kuweka Akashindwa kuweka vioo. Naona watu wameanza kuweka fence, akafika mahali akashindiwa katikati. Inaitwa roho ya legion. Roho ya legion. Roho ya legion haikubali umalize, haikubali umalize.
Aha. Aha.
Unaanza masomo vizuri, unashindwa kumalizia. Wengi wako hapa ni mashahidi ya kwamba walitoka shuleni na hawakumaliza standard 8 na hawakumaliza form 4, walitokea katikati na hawajui kwa nini. Ni kwa sababu ya roho ambayo inaitwa ya legion.
Aha.
Sema roho ya legion.
Roho ya legion.
Wengi mko hapa mko na tu plot mmenunua mahali, ulinunua ukitaka kujenga, ukamwaga mawe na ukaachana nayo, inaitwa roho ya legion. Sema roho ya legion.
Roho ya legion.
Sema roho ya legion.
Roho ya legion.
Sema roho ya legion.
Roho ya legion.
Utaniachilia siku ya leo.
Utaniachilia siku ya leo.
Wengi wako hapa Januari mlikuwa na mipango mizuri sana, na Mungu alibariki mipango yenu, na alitaka mkifika Disemba muwe na ushuhuda ulio hai ya kwamba Mungu amekusaidia. Lakini saa hii kile ulikuwa unataka kufanya Januari mpaka saa hii hujafanya, maana roho ya legioni imekushika mateka.
Aha. Aha.
Sema nakombolewa. Sema nakombolewa.
Nakombolewa.
Sema nakombolewa.
Nakombolewa. Nakombolewa.
Yeah.
Yeah.
Sema my Father, my God.
My Father, my God.
Spirit of legion, loose me now.
Spirit of Legion. Loose me now.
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 In the name of.
Jesus.
Let me tell you, roho ya legioni hata inaweza kamata kanisa. Huwe kanisa hakuna kitu wale washirika hakuna kitu wanaweza fanya hiyo church. Walianza kujenga matofali inanyeshewa hapo, hawajawahi jenga. Roho ya legioni inaanza kamata hata soko, kasoko kawe akaendelei. Tumoja sema amina.
Amina.
Maana warogi na waganga na wachawi wanajua mbinu za kuungana pamoja. Na ndio mimi huwa ninasema hivi, ukienda kufanya biashara mahali, kwanza tafuta hiyo soko, ni nini kinakula hiyo soko.
Aha. Aha.
Maana kama madhabahu hii inaendelea, automatically the members of this church wataendelea.
Amen.
Am I talking to somebody?
Ah. Yeah.
Kama pasta wako anaendelea, automatic utaendelea.
Amen.
Maana unakunywa ile roho kwa mchungaji wako.
Aha.
Lakini ukienda mahali wamekamatwa na legioni, oh my God.
Aha. Aha.
Angalia jirani yako, mwambie roho ya legioni.
Roho ya legioni.
Ukiona mtu akuangalia ujue ni mchawi ameingia hapa kimakosa. Angalia jirani yako, mwambie roho ya legioni, expire by fire.
Roho ya legioni. Expire by fire.
Can I prophesy to somebody?
Yes.
Kila unaenda kuanzisha kuanzia leo, utaona mwisho wake.
Aha. Amen.
Maandiko inasema aliyeanzisha kazi njema ataikamilisha.
Aha. Aha.
Aliyeanzisha jambo jema ataikamilisha.
Aha. Aha.
Ninatabiria watu saba katika hii madhabahu kwamba Bwana atakusaidia.
Aha. Yes.
Kile utaanzisha utapeleka mpaka mwisho.
Aha. Aha.
Nyumba ukianza kujenga utajenga mpaka mwisho.
Aha. Aha.
Ukianza kununua gari utaenda mpaka uone gari yako.
Aha.
Hiyo roho ya kuua maono, roho ya kuua ndoto zako, hiyo ndio nimeikamata, hiyo ndio naishambulia, hiyo ndio naiteketeza.
Aha. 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 Yes.
Kama unaamini sema fire, sema fire.
Fire. Fire.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Ezekieli 11 mstari wa kwanza.
I'm telling you, I'm telling you. Bwana amenionyesha watu katika hii nyumba wameshikwa na roho ya legioni, roho ya kutomaliza kile wameanza, roho ya kutomaliza kile wameanza. Na hii roho iko na madharau. Unaweza anza kujitengeneza nywele yako, wale wanajua kujitengeneza, unajitengeneza nusu, unawacha nusu hujatengenezwa, unakaa unakaa unakaa, roho ya legioni. Unaanza hata kufua nguo, sio lazima zile vitu kubwa, unaweza anza kufua nguo, unafua zinafika tatu, unawacha, unawacha zingine zina, yaani roho ya legioni ni roho ya kutomaliza.
Aha.
Amen.
Amen.
Roho ya kutomaliza. I'm telling you. Na this day, someone say this day.
This day kile nitaanzisha nitafika mwisho katika jina la Yesu.
Kile nitaanzisha nitafika mwisho katika jina la Yesu. Are you here somebody?
Yes.
Oh my God, I'm feeling anointing of God. Wewe shetani, kwa nini unasumbua watu wa Mungu? Kwa nini
Maliza kile nimeanzisha katika jina la Roho wa Bwana nisaidie kumaliza kile nimeanzisha Katika jina la Roho ya legioni, niachilie, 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 niachilie.
katika jina la Yesu. Roho wa Bwana, nisaidie kumaliza kile nimeanzisha katika jina la Yesu. Roho ya legioni, niachiliwe, niachiliwe. Sema mara saba, niachilie. Hiyo ya kwanza, ya pili, unaongea polepole. Ya tatu, kwa sauti, sikusikii. Ya nne, legioni, legioni, legioni. Ya tano, ya sita, ya saba. In the name of
Jesus.
Can I talk to somebody?
Yeah.
Nahisi kuna watu leo, na nikumbushe ukiona nikisahau, nastahili kuwaombea mikono yao. Nahisi katika ulimwengu wa kiroho lazima tu niwekelee mikono yako, mkono wangu kwa mikono yako, maana kile unaenda kuanzisha inaenda kukamilika, inaenda kukamilika, inaenda kukamilika.
Amen. Amen. Amen.
Kile utakuwa unaweka mbele yako, hata kabla hujamaliza kwa anga utakuwa ushaiona imekwisha.
Aha.
Am I talking to somebody?
Aha. Yes.
Kile utakuwa una kuanzia leo, ukiamua kununua shamba itakuwa ni lazima utainunua.
Aha. Aha.
Oh my God.
Oh yes.
Ukianza kununua pikipiki utakuwa unahisi nguvu kutoka ndani yako, nguvu zinakusukuma kununua gari yako, na ukianza ni lazima utasimamisha pale ionekane.
Aha. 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 Amen.
Kamata hiyo neema.
I receive.
Nasema kamata hiyo neema.
I receive.
Kuna watu zaidi ya saba Mungu ananiambia lazima niombee mikono yao. Kila wataanzisha hivi lazima waone mwisho wake.
Amen.
Hii kazi ya kukufia katikati katikati, hiyo roho ndio tunatoa.
Amen.
Nasema hiyo shetani ndio tunatoa.
Amen.
Mwambie hana huyo roho, huyo legioni, mwambie hana, mwambie aende, mwambie aende, mwambie akuachilie, mwambie akuachilie, mwambie akuachilie.
Ama. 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 Enda. Enda. Niachilie. Niachilie. Niachilie.
In the name of Saba ya kumalizia, kwa nini?
Jesus.
How do you know that legion is against you? Utajuaje kama roho ya legion inapambana na wewe wakati unatafuta msaada kwa watu wengi na upati? Ulifikiria huyu atakusaidia, anafunga mlango. Oh, chifu atanisaidia. Unaenda kwa chifu anakataa, ama anafunga, ama hiyo mlango inafungika. By the way, hao watu wanakataa kukusaidia si wabaya. Wewe ndio unabeba roho ya legion. Unahitaji nzuri ambao unastahili kusaidiwa, lakini watu hawaioni vile wewe unaona. Roho ya legioni inatangulia, inafunga watu wasije wakakusaidia. Unawachana na huyu, unapigia mwingine simu, hata yeye ako hivyo hivyo. Unatafuta msaada kwa watu wengi na hawakusaidii. Can I talk to somebody? Do you know kila shida uko nayo kuna mtu Mungu amemweka mahali na msaada wako.
Yeah.
Kila shida uko nayo hata saa hii kuna mtu amewekwa mahali na msaada wako. Na wakati unaona watu wanakataa kukusaidia, wewe ndio umebeba ile roho, sio watu wabaya. Sikia vizuri. Unaweza nenda mahali tu ambie mtu hata sina chakula ya kukula, na ana kitu, ana pesa na ana chakula ya kukupatia na akosa kukupatia. Huyo mtu amekosa kukupatia sio mbaya, wewe ndio unabeba roho ya legion. Deliverance ni yako, sio ya watu. Deliverance ni yako. Ukikombolewa, vitu vyako vitakombolewa, watu wako watakombolewa, baraka zako zitakombolewa.
Amen. Amina. Amen.
Nimetumwa na Bwana nitangaze mchana wa leo ya kwamba roho ya kiuchawi iliyofunga malango watu wasije wakakubariki, hiyo roho inakamatwa.
Aha. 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 Yes.
Nasema inakamatwa, nasema inakamatwa.
Aha. Aha.
Roho ambayo watakubariki.
Amen.
Kuna mtu amebeba funguo ya kufungua maisha yako.
Aha.
Kuna mtu ameandaliwa na Mungu.
Aha.
Kuna mtu, sio wewe umeandaa, ni Mungu ameandaa. Kuna mtu ameandaliwa na baraka yako.
Amen.
Kuna mtu ameandaliwa na pesa yako mahali.
Aha. Aha.
Oh, sijui kama uko tayari.
Niko tayari.
Inaitwa divine helper, divine assistance, mtu wa kukusaidia.
Aha. Aha. Aha.
Yesu alipochoka, wakati alipokuwa amebeba msalaba, maandiko inasema hivi, kulitokea mtu mmoja aliyeitwa Simon of Cyrene.
Aha. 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 Aha.
Simon of Cyrene akachukua msalaba kwa Yesu, akamsaidia kubeba.
Aha. Aha. Aha.
Nimetumwa nitabiria watu wawili, huenda sio watu wote, lakini watu wawili waliokaa kwa hii madhabahu, ya kwamba Simon of Cyrene, Simon of Cyrene, Simon of Cyrene anakuja kukusaidia.
Aha. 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 Oh yes. Aha.
Hautabeba msalaba peke yako.
Aha.
Anasema Simon of Cyrene, kama unaamini sema yeye.
Aha. Hey.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
I'm telling you, ukitegemea kazi yako miaka yote hautawahi fanikiwa. I'm telling you, ukitegemea jasho lako uendelee, hautawahi endelea. Kuna watu huwa wanakuja kubeba mzigo wako, wanaitwa divine helpers, watu wa kukusaidia.
Aha. Amen. Aha. Amen.
Am I talking to somebody?
Yeah.
Nimekuwa nikihubiri hapa hapa tu, mtu akaja akanipatia 50,000 Kenya shilling, 50,000 wanaitwa divine helpers.
Amen.
Watu tu wakuja kukusaidia.
Aha.
Nikajaribu kumwambia asante, akaniambia hapana, nimetuma kwako.
Amen.
Mungu atumane kwako.
Amina.
Mungu atumane kwako.
Oh yeah.
Hey!
Hey.
Hii gari imesimama hapa ni watu wamenunulia. Watu, si mimi, watu. Sema watu.
Aha. Watu.
Watu wameleta vitu, watu 2,000, 10,000, chukua, chukua pasa, chukua, nunua, nunua kile unataka. Na tabiria mtu aliye hapa.
Aha.
Divine helper.
Aha.
Divine helper.
Aha.
Divine helper.
Aha.
Divine helper.
Aha.
Where are you?
Yeah.
Where are you?
Niko hapa.
Divine helper will locate you.
Aha.
The month of November is a month of divine helper.
Amen. Aha. Aha.
Divine helper.
Aha.
Msamaria mwema.
Aha.
Msamaria mwema.
Aha.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Yesu anapeana mfano mzuri kuhusu mtu ambaye alikuwa anaenda safari zake, na huko katikati ya njia akakutana na legioni. Biblia inasema akakutana na wanyang'anyi na wakora, kikundi cha watu. Akiwa njiani akakutana na kikundi cha watu, kikamvamia, kikampiga, kikampora mali yake na kikamuumiza na kikamwacha akiwa ameanguka. Tumoja sema amen.
Amen.
Basi hapo hapo kukapita mtu akamwangalia kwa mbali akaenda zake. Raundi nyingine ukapita mwingine akaangalia kwa mbali akapita akaenda zake. Lakini raundi ya tatu, sema raundi ya tatu, Msamaria mwema akapita karibu.
Raundi ya tatu. Aha.
Msamaria mwema anaitwa divine helper.
Aha.
Maandiko inasema alipofika pale akashuka kwa Mercedes Benz, akachukua yule mgonjwa akamweka kwa Mercedes Benz na wakaenda mpaka hospitali.
Aha. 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 Aha.
Akaenda akalipa pesa ya hospitali na akalipa nyumba ya kulala na akalipa pesa pia ya kesho ya matumizi ya yule mwanadamu.
Aha. Aha. Aha.
Can I talk to somebody?
Aha. Talk to me.
Tunapomalizana na legioni leo, Msamaria mwema anakuja.
Aha. Amen.
Fungua milango yako, fungua milango yako, maana kuna mtu anakuja, anakuja kukusaidia.
Aha. Aha. Aha.
Kama unaamini, pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Hallelujah.
Sema divine helper.
Divine help.
Sema divine helper.
Divine helper.
Kwa hivyo ukitaka kujua kwamba legioni inakusumbua ni wakati watu hawawezi wakakubariki. Watu hawawezi kukubariki kabisa. Watu wanakuepa. Watu wana uwezo wa kukusaidia lakini hawakusaidii. Watu wana uwezo wa kuconnect na biashara lakini wananyamaza kabisa. Tumoja sema nini?
Amina.
Unajua kuna watu walitumwa kukubariki na wanajua walitumwa kukubariki, lakini kuna kitu kinawazuia wasikubariki. Hata wao wanajua hii tumeshika tungekusaidia. Hata wao wanajua ndani ya mioyo yao ya kwamba hii shida unapitia tuna uwezo wa kuiondoa lisali moja, lakini kuna kitu kinawazuia kufika kwako, inaitwa legion.
Aha.
Legion. Legion.
Aha.
Legion.
Aha.
Legion ataenda.
Aha.
Sema aende.
Aende.
Sema enda.
Aenda.
Sema enda.
Enda.
In the name of Pigia Yesu makofi mazuri.
Jesus. Hallelujah.
Na namba ya mwisho kabisa kujua ya kwamba legion inapambana na wewe ni wakati unajikuta ya kwamba all the time unapelekwa sehemu hutaki. All the time you are driven to places you don't want. All the time unajipata kwa marafiki wabaya, unajipata umeingia kwa madeni ambao hutaki, unajipata umeingia kwa vitu ambao hutaki. Hata wewe unauliza, niingia nikifanya nilikuwa natafuta nini nikiingia hapa? All the time you find yourself in the places you don't even want, sehemu ambao hautaki. Kuna kinguvu kinakusukuma. Paulo anasema huwa ninataka kufanya mema, lakini saa zote huwa ninapata nimefanya mabaya. A force is a demonic force that pushes you all the time to find yourself doing the wrong things. You find yourself regretting. Ah, ninaikiuni tatenesi ndimwiyo, kama ningejua singemwambia hivyo. Unakuta uliachilia maneno, at the end of it you are regretting. Ulikutana na mtu kapiga kofi, sasa inakuwa kesi. Unasema ah, ningejua singefanya. There is a force in
Yes.
after this prayer, after this prayer, we are changing you to the right direction.
Aha. Aha.
I said we are changing you to the right direction.
Amen. Amen.
Kama unaamini sema Jesus.
Jesus.
Psalms, ninapomalizia kitabu cha Psalms 38 verse 19. Psalms 38 verse 19. I have many aggressive enemies. They hate me with no reason. Huyu ni Daudi. Amekuja akafika mahali akarealize ya kwamba anapambana na legion.
Aha.
Akamwambia Mungu, I have many enemies. They are aggressive.
Aha.
Yaani wananichukia na passion. They hate me with passion. I have many enemies.
Aha.
Daudi akakuja kurealize ya kwamba the problem that I have is not one enemy, but many enemies fighting me.
Aha.
Oh, inua mkono mmoja, sema my Father, deliver me from aggressive enemies.
My Father, deliver me from aggressive enemies.
Unajua, hebu soma Kiswahili kinasemaje?
Adui zangu hawajambo, wana nguvu, ni wengi mno hao wanaonichukia bure.
Aha. Aha. Maadui zangu ni wengi sana ambao wananichukia bure. There are many who are mocking me. They hate me with no reason. Inaitwa legion. Unajua wewe unaniangalia hapa siku ya leo, una wachawi kama 40 wanakuroga na hawajuani. Amen. Yaani mea miongo ena makuoa na mathize.
Amen.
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 Meza okoma ni okukwa kule ndena kuika hata ni wana sio gani wanakuta huko wa aikondi nyoka. Una wachawi wengi wengi kuliko marafiki. I'm telling you. Inaitwa legion. Daudi alikuja kurealize, by the way, I'm sensing the anointing.
Amen.
Ah, nahisi mbingu za Bwana hapa.
Amen.
Nahisi neema ya Kristo.
Amen.
Nahisi kuna mtu anatendewa muujiza.
Amen.
Kuna mtu hautawahi sahau ibada ya leo.
Aha.
Kuna mtu hautawahi sahau mkutano wa leo.
Aha.
Nahisi Mungu ametumana kwa mtu aliyo mahala hapa.
Aha.
Kama unaamini sema Jesus.
Jesus.
Daudi anasema I have many, and not only many but aggressive.
Aha.
Aggressive enemies. Maadui ambao wananichukia, wana morali ya kunichukia. Yani they are very aggressive. Anamwambia Mungu, I have realized hii shida ninapitia, maadui ndio wengi. Angekuwa ni kamoja tungepambana, angekuwa ni maadui wawili tungepambana.
Aha.
Ingekuwa ni tatu tungepambana, but it sounds like I have aggressive many enemies fighting me. Ukifika hiyo level unahitaji anointing.
Amen.
Ndio maana nasema watakuja na njia moja, watasambaratishwa na njia saba. Ni kumaanisha hakuwa mmoja, walikuwa wengi, lakini hakika ulikuwa unapambana, unafikiri unapigana na adui moja, lakini waliposambaratika ndio tukawaona vizuri, kumbe walikuwa saba.
Aha. Aha.
Do you know kila pepo iko ndani yako leo itajisemea hapa? Oh, naongea na wrong people.
Amen. The right.
Kila shetani anakusumbua atajisemea hapa.
Aha.
We are exposing the enemies of your life.
Aha.
Aliyekuroga na mashetani yote.
Aha.
Kwanza leo hatuna haraka, ndio maana tumeanzisha deliverance mapema.
Aha.
We are unmasking the enemy.
Aha.
Kama unaamini sema fire.
Aha. Fire.
Inua mikono yako, sema kila adui kwa mafuta yaliyo kwa madhabahu na ajulikane saa hii.
Kila adui kwa mafuta yaliyo ajulikane saa hii.
Amen.
Amen.
Let me tell you, kuna kitu kimoja nilijua ya kwamba maadui wanaokusumbua hawatawahi kuacha kukusumbua mpaka siku ile tutawasema kwa hii madhabahu.
Aha.
Aha. Auyalama kuoa matele mamegwa ona nuwetiwe madhabahu. Amen. Ela nambiyo ma expose ba nambie nondo koti na meatutu.
Amen.
Toi. Mezoka mambia lakini twendane shaweke ati no kina ngombola. Ameandikina mbola ngo.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yeah.
Ila nambiyo ma expose. Mambia tutakupeleka kotini. Unatusema hapa kwa madhabahu. Nikamwambia alikuroga usiku atatajwa hapa asubuhi.
Amen.
Alifunguka nyumba yako usiku atatajwa hapa mchana.
Aha.
Nasema tutawataja hapa.
Amen.
Hii kisirani ya kuwa tunakaa tunatakiwa na wachawi hatuwajui, hiyo imepitwa na wakati.
Aha. Aha. Aha.
Raundi hii tuna expose the enemy, tunamwanika hadharani.
Amen.
Ndio ukitembea ujiange, huyu ni mchawi, huyu ni mganga, huyu ni mshirikina.
Amina. Aha. Aha.
Mimi nataka ujue maadui zako kwa majina.
Aha.
Jua maadui zako kwa majina.
Amen.
Jua maadui zako kwa majina.
Amina.
Kama unaamini sema fire.
Amen. Fire.
I'm telling you, ile mafuta iko hapa leo haijawahi onekana. Neema Kristo ametupatia haijawahi onekana.
Aha. Amen.
Kama ni mapepo, kuna mtu yule alituma mapepo.
Aha.
Wacha nikuambie dada yangu na ndugu yangu, unisikize vizuri. Hakuna shida inakujaga kwako bila kutumwa na mtu. Unisikie vizuri. Kama ni ugonjwa, kuna yule mtu alituma yale maroho. Mapepo haina ruhusa ya kuongea duniani ama kufanya kazi duniani bila mwanadamu kuhusika.
Aha.
Hata Mungu mwenyewe huyu tunamtumikia, kitambo akufanyie kitu huwa anainua mhubiri. Yule mhubiri ananena habari za Bwana, naye shetani anafanya hivyo hivyo.
Aha. Aha.
Kitambo ugonjwa ukuje kwako, ako na ajenti wa shetani anayefanya kazi kwa niaba yake.
Aha. Aha.
Na leo tunakamata huyo ajenti, huyo mchawi, huyo mapepo, na tunatoa magonjwa.
Aha. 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 Amen.
Sema fire.
Fire.
Let me explain to you what is sickness. Maana nimesense kwa anga kuna watu wengi sana wagonjwa hapa. Ugonjwa ile unaonanga, for example, ni kuumwa na tumbo ama kuumwa na mgongo ama kuumwa na kichwa. Hiyo ni manifestation ya pepo iliyo ndani.
Aha.
Pepo yenyewe ikitoka, ugonjwa huwa inatoka.
Aha.
Ndio maana kuna watu wamepona magonjwa mengi hapa na hatujawahi waombea uponyaji. Tulitoa kile kilikuwa kinasababisha magonjwa.
Aha.
Sikia, umaskini ni roho ina manifest. Huenda tusikuombee umaskini utoke, lakini tukitoa ile pepo ya umaskini itatoka na umaskini wake.
Aha. Aha.
Ah, am I talking to somebody?
Ah. Yeah.
Kuhangaika ni roho.
Aha.
Hizi vitu vyote unaziona ndani ya watu is a demon, is a spirit, na ikimaliza kutolewa huwa inatoka na madhara yake kwa mwanadamu.
Aha. Aha.
Tunaenda pamoja, lakini na hiyo
Yes.
Haiendangi hivyo, lazima kuwa kuna mtu aliwajibika kutuma, lazima. Na baadhi ya watu wengi wanaotuma yale maroho ni watu wanakujua. Ndio Yesu alisema vizuri, na maadui wa mtu wa kwanza ni wale wa nyumba yake. Ni ngumu sana kurogwa na mganga kwa Amerika, atakurogea nini? Lakini yule mtu anakuona hapa unaendelea, anaona watoto wako, ndio anaenda anaulizwa, unataka tumtumie pepo moja ama legion? Anasema legion. Anaambiwa basi inua sadaka ya 4,000, 5,000, anainua, unatumiwa maroho. Am I talking to somebody? And let me tell you, watu wa Mungu, hii dunia imechafuka na lazima ukutane na mtu akuelezee vizuri.
Yeah.
Hii dunia imechafuka. Majini inauzangwa hapa sokoni, hapa Marekani, hapa majini. Kwanza ile ya kukodisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Wakristo tu hawana habari, wanaamini kwenda mbinguni peke yake, hawajui habari za hapa.
Amen.
Do you know hata vijana wa pikipiki huwa wanakondishwa majini?
Mm-hmm.
Hakuna azua kazi ndomogele nyingi wenda ya ciana Elena ya binti ongelea ya na mimi asikela unene wanajua. Am I talking to somebody?
Yeah.
Au vijana tu wa pikipiki hapa hapa tu unakuta mtu akona majini nne ya kukusaidia kubeba watu. Kuna majini ya 50, kuna majini ya 20 bob, kuna majini ya 1,000, kuna majini ya 5,000. Kwa hivyo wanakondishwa, wanaambiwa urudishe jioni, na anarudisha, anafanya kazi nayo na anarudisha. Na hao ndio watu tuko katikati yao. Am I talking to somebody?
Aha. Yes.
Utakuwa ukikalia pikipiki zao majini inakufa.
Amen.
Nasema utakuwa ukiwasheki mikono mapepo inakufa. Hii madhabahu tumekuja kupatiwa fire.
Amen.
Am I talking to somebody?
Aha. Yes.
Hapa sokoni hapa kunauzwa uchawi. And I'm telling you, I can prove to you 100%. Na wanajua, na wale wananunua wanajua, na wanajua nani anauza. Tunakaa dunia ambayo iko mbaya. Kuna watu saa hii wanakufikiria kuua wewe, lakini kwa sababu huwezi kata wewe na upanga, wanajituma maroho, wanatuma magonjwa. Kuna watu wanakuchukia, wanataka kukumaliza leo leo, lakini kwa sababu serikali itawakamata, wanatumia roho, mapepo na madhabahu za mashetani. We are here to expose the devil. I'm telling you, we will expose the devil.
Amen. Amen.
Tutamwanika shetani, tutamwanika shetani, tutamwanika shetani, ndio watu wa Jehova wafunguliwe.
Amen. Amina. Amen. Aha.
Kama unaamini, inua mikono yako, pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Are you here somebody?
Yes.
Yesu anakaa na mitume wakiwa 12, anamgeukia Judas Iscariot, you will betray me. I'm sitting with the 12 of you, but one is devil. Yesu anamwanika katikati ya watu. Hapa atubembelezana na mapepo. Hata wewe kama umeingia hapa, lazima ukubali kufunguliwa. Na tukiingia maombi hapa hakuna mstaarabu.
Amen. Aha.
Amen.
Amen.
Wastaarabu tuliwacha kwa nyumba zao. Hapa inaitwa ICU.
Aha.
Kila mtu ako hapa ako ale maututi. Ale maututi ya kiroho.
Amen.
Am I talking to somebody?
Aha. Yes.
Tumekuja hapa mwangaza wa Bwana uonekane.
Amen.
Ndio giza ituachilie.
Amina.
Nasema kusumbuka inakuja kufika mwisho.
Aha.
Kusumbuka inakuja kufika mwisho.
Aha.
Kama unaamini pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Lazima tuchukie hii maisha tuko nayo, maana kama tutaendelea kukaa hivi hakuna change itakuja kwetu. We must confront the devil.
Amen.
Legion, sema legion.
Legion.
Sema mimi naomba leo mtu akombolewe.
Amen.
Kipesa akombolewe, kiafya akombolewe, kindoa akombolewe, kimaisha mazuri akombolewe, kuvaa vizuri akombolewe, kukula vizuri akombolewe, arejeshewe urembo yake.
Amen. Amen. Amina. Amen. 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 Amen.
Hey!
Hey.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Ni makosa makubwa uondoke nyumba hii ukiwa mfungwa.
Mm.
Nataka nikupatie nafasi ya kutafuta Mungu. Utafute Mungu ni kama hakuna kesho, na ujiachilie mbele ya Mungu.
Amen.
Hii kanisa ni ya deliverance. Ukianguka utoke huko mpaka huko, kuna watu wa kukushika na kukusaidia.
Uh-huh.
Unajua, nilisikia mhubiri mwingine akinisengenya hapa juzi siku nyingine, Akasema mimi siwezi ombea mtu na anguke. Mimi sipendagi kuchafua watu. Am I talking to somebody? Ati mimi sipendi. Unafikiri watu kuanguka hapa ni kupenda wewe? Unafikiri ni kupenda wewe? Na ni masumbuko na ni mapepo yale yanayoko ndani ya watu. Nami nikasema na wewe ndio maana uendelee. Amen.
Amen.
Mimi kazi yangu ni kufungua watu.
Amen.
Haijalishi hata nitakufungua ukiwa wapi. Ukiruka uingie kwa paa kule, tutaenda huko huko tu.
Amen.
Mradi uondoke hapa bila kifungo. Hiyo ndio kazi yangu.
Aha. Amen.
Wandugu na wadada, mimi najua kufungwa ni nini. Nilikuwa nanyongwa na mapepo usiku nikiwa nimelala. Yanachukua blanketi, yananifunga hapa hivi. Inanitoa kwa kitanda, inaniweka chini. Hapa nanyongewa kwa mchanga hapa. Usiku mzima nilikuwa nateseka. Usiku yote sikuwa nalala. Nilikuwa yananiachilia saa 11 asubuhi. Saa 11 asubuhi ndio ninapata kwa usingizi hapo nikilalala. Mama yangu alikuwa ni wale watu wa kuamka mapema. Alikuwa anaamka saa 9 kukamua ng'ombe. Kwa hivyo saa 11:30 ikifika ndio huyo kwa milango ya kila mtoto, toka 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 ukalime, toka. Mimi nakataa kufungua mlango, hata sikuwa nasikia akipiga piga. Anapiga anapiga mlango siamuki, anapiga siamuki, anapiga, baadaye anaenda anapika chai, wale wengine wanakunywa chai. Mimi ninaamka hapa hapa tu saa 2 nikiwa nimechelewa. Ndazi ya DC no wa DC. Mwana DC no ya wa mkaitera DC. DC onakende si utuku na koma. Nimeumwa na kichwa. Nilisoma primary school 10 years. Niliumwa na kichwa for 10 good years kutoka standard 1 mpaka standard 8. Ile kichwa ya D D inagonga mpaka unaona kama watu unagonga unafanya hivi D D D. Nikaenda secondary school, ilikuwa inaniuma Monday na Tuesday. I'm telling you, hii sio wakati wa kufurahia mapepo tena.
Aha.
Tufunguliwe na Jehova tukae na amani.
Amen.
Tufunguliwe tukae na amani.
Amen.
Nikaumwa tena kutoka form 1 to form 4. Only Monday na Tuesday. Kichwa ya D. Na kakatena nasikia mpaka nilikuwa nimeitana vile inakuja. Ona na umanye mayo, mimi nisikukile ngi D. Jika la kama tumba ndio vile tumba ndio ni inakuja D. Hadi kichwa mbaya. Na hiyo miaka yote kutoka standard 1 mpaka form 4, imagine sijawahi jua Panadol kama inaponyanga kichwa. Mimi nimejua Panadol nilikuwa nishaenda Nairobi. Ati nikamwambia mtu naumwa na kichwa, akaniambia na kwa nini ukunywe Panadol? Nikakunywa Panadol ikatulia. Nikauliza gari, miaka hiyo yote kuna kwanga na Panadol, mimi sikuwa najua Panadol ni nini. Shetani anakufunga na anakuondolea msaada. Are you together with me? Shetani huwa anakufunga na anakosesha wewe kujua mahali unaweza toa baraka. Hapo kashida unakaona ndani yako, hapo ni shetani.
Aha.
Imagine pastor alikuwa anahubiri kanisani vizuri miaka hiyo na anasema mtu yule ako na matatizo akuje nimuombee. Mimi nakaa hapo hapo tu, kichwa tu inauma hata saa hiyo na sikuji kuombewa, maana shetani ananitenganisha na watu wa kunisaidia. Na ndio nashukuru Mungu nikikuona umekuja leo, maana leo sio Sunday service.
Aha.
Ninajua kabisa ya kwamba umejua kuna shetani anakusumbua, na kwa sababu umejua kuna shetani anakusumbua, umejua pia kuna msaada wa Bwana kwa madhabahu, na ndio maana siku ya leo lazima ukombolewe.
Amen. Aha. Amen. Amen.
Kama unaamini, pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Inua mikono yako, sema, my Father, my God, deliver me today in the name of Jesus.
My Father, my God, deliver me today in the name of Jesus.
God bless you so much, our viewers, wherever you are watching us from. Kiilu Meshack is my name. Hapa kunaitwa Kings Love Ministry. Tuko Operation Crush Legion. Kumbuka tunaendelea tena saa 10:30 online. Hiyo itakuwa online mahali ambao tunaweza kukuunganisha vizuri, na pia kesho tunaendelea na deliverance ya Crushing Spirit of Legion. Tunaenda moja kwa moja kwa maombi, lakini kabla hatujaomba, ningependa kupatia nafasi yako ujiunge na hii madhabahu. Hapo katika screen yako ama katika comment hapo unaona namba za simu zimeandikwa pale 0723 365 099. Unaweza tumia hiyo namba kwa kutoa sadaka yako, dhabihu lako la kuunganisha na madhabahu, fungu lako la kumi, sadaka yako ya shukrani, na hata kusimama na kazi ya Bwana, na Mungu atakubariki. Namba ya pili, hiyo namba unaweza tuma SMS, usipige tafadhali, tuma SMS peke yake, utuambie nini unataka tukuombee. Maybe una testimony, tumewahi kuombea katika online ukaponywa ukakombolewa. Tuma prayer item na tutakumbuka kwa maombi, na wengine tutawapigia baadaye, tunene neema ya Kristo juu ya maisha yetu. God bless you so much. Tutaenda kuja kwako baadaye. Please put your hands together, church. Appreciate our viewers all over the world. Tunapotoka kwa mitambo, in Jesus' name.
Life is a battlefield and humanity is on a constant fight with evil forces.
Sema amen. Sema amen.
These forces have manipulated and caused great suffering to many people. Many are oppressed, depressed, possessed, suppressed, embarrassed, tormented, and humiliated by the forces of darkness in their lives. However, there is a higher power that delivers those in captivity. Your Deliverance is Today by Apostle Meshack Kiilu is a book that guides you through the steps of unshackling yourself from the chains of the devil, the chapter by chapter revelation of evil schemes and how to use the power of Christ to be set free is a crucial resource in your spiritual library. Apostle Meshack Kiilu, the author of this book, Your Deliverance is Today, is the overseer and founder of King's Love Ministry. He ministers in revival meetings, conferences, and international gatherings. He is available for prayers, counseling, and mentorship. Reach him today through 0723 365 099, 0723 365 099, or email him meshackiilu@gmail.com. Witchcraft is the greatest weapon the devil is using to fight humanity. He does this through stealing, killing, and destroying destinies caged by demonic forces. Apostle Meshack Kiilu has exposed various types of witchcraft in this book, Breaking Powers of Witchcraft, and outlined ways on how to overcome them by the power of the Holy Spirit. Apostle Meshack Kiilu is the overseer and founder of King's Love Ministry, a vibrant ministry in Kenya operating miracles, signs, and wonders. He is resourceful in revival meetings, spiritual conferences, and international gatherings with an outstanding grace of healing and deliverance. Get this book, Breaking Powers of Witchcraft, and experience the mighty power of God delivering you, healing you, and restoring your life from the snares of the devil in Jesus' name. Order it through 0723 365 099 at 700 shillings only. Generational success, just like generational curses, has a footing on what was done by our forefathers or what we are doing now. It is basically a spiritual entity that trickles down to generations and depends on the personalities and choices made at the moment. Spiritual content author Apostle Meshack Kiilu has outlined characters that carry anointing from generation to generation in this book that opens up your mind on the areas that define an anointed posterity, how to nurture and protect this essential attribute for generations ahead, and more spiritual insight on anointing. Get this book today and make an anointed generational difference backed up with spiritual knowledge of what God has planned for you and your lineage. Apostle Meshack Kiilu is a renowned minister, overseer, and founder of King's Love Ministry. He is actively involved in revival meetings, conferences, and international gatherings of healing and deliverance. You can reach him through 0723 365 099, 0723 365 099, or email him meshackiilu@gmail.com.